Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC imepewa changamoto ya kuzindua vituo tamba vya kusajili wapiga kura ili kufikia maelfu ya wavuvi ambao wako kwenye visiwa Ziwa Victoria ambao mara nyingi husahaulika na kukosa fursa ya kuwachagua viongozi. Robert Malala ameandaa taarifa hiyo.
Kulingana na baadhi ya viongozi wanaowania viti mbalimbali vya kisiasa kutoka kaunti ya Busia, asilimia kubwa ya wavuvi kutoka maeneo bunge ya Funyula na Budalangi wanachukua muda mwingi wakiwa katika ziwa Victoria na visiwa mbalimbali, hivyo basi kukosa fursa ya kujisajili kama wapiga kura. Afisa mkuu katika idara ya mawasiliano kwenye serikali ya kaunti ya Busia, Bi Lydia Nabwire, ambaye kwa sasa anawania kiti cha mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia, pamoja na mwanasiasa Charles Ochieng kutoka wodi ya Bwiri Funyula, wametoa changamoto kwa IEBC kutafuta mbinu bunifu za kufikia wavuvi hao.
Tukiangalia department ya fisheries, tuko na watu wengi sana huko, karibu 10,000 of them. Tunataka wako huko mbali, hata hawa access internet. Tunawahimiza watu, viongozi waweze kuona kwamba jambo linawafikia, waweze kujisajili kura. Wanafaa kukuwa na barazas na waweze kuelimisha watu mambo ya voter registration. Mobile stations hizo zinaweza kutumika vizuri sana pia kwa kupasa hiyo information.
Hiyo Lake Victoria tuko na zile islands ambazo vijana wetu wanapatanga fursa kutoka hapa kwenda kujitafutia riziki. IEBC iweze kuwa a bit innovative. Kama itabidi kwenda kwa maji Lake Victoria ili watu wetu waweze kusajiliwa, tungependa hivyo. Manake tunasema hivi, viongozi wabaya wanapigiwa kura kwa sababu watu wazuri hawakupata fursa ya kupiga kura.
Aidha, wawili hao wametoa changamoto kwa vitengo mbalimbali kushirikiana na tume ya IEBC ili kuhamasisha wenyeji hasa wavuvi na vijana kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kama wapiga kura.
Tunahimiza viongozi wa kanisa, tunahimiza political leaders wote, tunahimiza wazazi wote wajitokeze kwa kuhimiza watoto wote mahali wako, kila pahali wakuje wapige, wajisajili kwa kushika kura, waweze kupiga kura.
Tungependa tushikamane na washikadau wengine ndio tupate watu wengi waweze kuja kwa hii sajili. We must approach this issue with a multifaceted approach.
Afisa huyo amejitwika jukumu la kuhamasisha wenyeji wa Funyula kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kama wapiga kura, huku akielezea kuhofia hali ya vijana kujikokota kushiriki zoezi hilo.
Tumeamua kusensitize watu wetu wa Samia, kuwaelimisha watu kuhusu mambo ya kujisajili ndio waweze kupiga kura kwa wale viongozi ambao wanataka. So tunahimiza vijana wetu, vijana sana sana mnakuanga wavivu kwa kushika kura. Tunawahimiza mshike kura. Wamama tunawahimiza muweze kushika kura kwa wingi na muweze kupiga kura kwa viongozi ambao mnataka. Wababa tunataka mshike kura na muweze kupigia wale viongozi ambao mnajua watawapeleka mbele.
Muendelee kujitokeza na muendelee kushika kura, kwa sababu kura ni haki yako, na muwe tayari kupiga kura yenu kwa mama ni mwalimu.
Wakati huo huo, Nabwire ametoa ufadhili wa madawati kwa shule 7 katika eneo bunge la Funyula ili kuwezesha wanafunzi kuwa na nafasi ya kutosha wanapoketi madarasani, hasa wakati huu wa msimu wa korona.
Tumetembelea shule 7 tukigawa desks kwa watoto. Vile mnajua kwamba sasa sahii wakati wa COVID watoto wanafaa wakikaa wawache nafasi. So desks pia ni chache kwa shule. So tuliona at least tuweze kuongeza madawati kwa mashule.
Tumejitoa mhanga kuona ya kwamba tumeweza kupiga jek shule, na kwa kupiga jek shule tunapiga wanafunzi wetu jek, tunaweza kupiga walimu wetu jek, na in turn walimu watafanya kazi yao kwa njia ambayo ni mzuri.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Idara